Unamcheka nani? Wewe ni wakuninyari mimi? Haya, tege mkono.
Mwalimu vipi? Mbona mbio nyingi kama Usain Bolt?
Nipo sawa. Nilikuwa nafanya mazoezi kidogo na kupima utimamu wangu wa mwili. Si unajua siku nyingi sijafanya mazoezi.
Acha kuvunga wewe. Sasa na hapo bado picha kamili inakuja mpaka maji utaita mma. Sasa hiyo inaitwa kwa mbili mbili kwa mbili moja.
Shoga yangu, mi naona naenda kuivunja ndoa yangu kwa mikono yangu mwenyewe. Simpi haki inayostahili mume wangu.
Pole sana rafiki yangu. Mi naona endelea kumuelimisha, huenda atakuelewa.
Atanielewa kweli? Maana kila panapoitwa leo anazidi kuwa mbogo.
Taratibu atakuelewa, lakini hata mimi nina changamoto. Mume wangu hataki kabisa niendelee na elimu. Ni kitu kinachoniumiza.
Lakini hapo awali alikuwa akikuruhusu, imekuwaje tena?
Ni hivi karibuni, yaani hataki kabisa kusikia neno shule.
Jamani, pole sana rafiki yangu, lakini mimi nina imani ipo siku utarudi tena shuleni. Naiombea ndoto yako ya elimu. Huenda wewe ndio unaweza kuwa mtetezi wa sheria nzuri kupitia elimu yako. Nakuombea.
Madam, mwanzo nilikuwa nikibeza maneno yako. Yule binti ni kiboko. Haiwezekani mimi na mwazibu ghafla najiona mimi. Kama sio ushirikina ni nini? Yule binti atakuwa ni mchawi.
Mwalimu, nilikwambia yule binti uachane naye. Hakuna mwalimu wala mwanafunzi anaweza kumgusa yule binti. Mwache kama alivyo.
Madam, kale pale kanakuja. Sijui kama ametusikia. Mungu wangu. Hauna rozari hapo?
Ako sina.
Mwambie kila kitu ili kiranga kimkome. Sijitana kimbelembele kama mfuko wa shati. Mwambie mjuna wenyewe. Sura kama wimbi la uji.
Vipi? Unao?
Aku.
Mwanangu, jiandae kuanzia sasa, muda si mrefu nakwenda kupata jiko lako. Na hivi tunavyoongea yuko ndani anasubiri gariba tu kwa ajili ya kukeketwa.
Hapo mama umenitekenya. Nitakuongeza shamba lingine huko bondeni.
Aha. Naona kijana mmeanza kumtingisha.
Si umeshindwa kumuelekeza kwamba mji una wenyewe? Sasa tuache sisi tumuelekeze kwa vitendo.
Lakini mama, mwambie mke wangu aache jeuri na majibu makali. Mimi ni mmewe, awajibu wengine.
Hilo niachie mimi, limeisha.
Cheni hizo, mnapombaza vizazi vya wajukuu zenu.
Wajukuu zetu wataishi kama tulivyoishi sisi.
Aha.
Mzee, kwa vitendo vinavyoendelea kunitokea hapa kijijini pamoja na shuleni, ni bora nikarudi nilikotoka au nitafutiwe shule nyingine. Siwezi kuendelea kuwa hivi.
Aha. Kilaka, niliwahi kusema duniani ili ufanikiwe yakupasa kwanza kuipenda kazi yako. Hivyo unapaswa kuwa jasiri, huna budi kukaza.
Mzee, kuna vitu vya kukaza, lakini sio kukaza kila kitu. Kiukweli, kwa uhalisia huu ni bora nikarudi nilikotoka. Siwezi kuendelea kuwa hapa.
Hivyo ni vitu vidogo, vitakwisha.
Wakolaga.
Fumaganze mwanike.
Wakolaga.
Fumaganze mwanike.
Wakolaga.
Fumaganze mwanike.
Wakolaga.
Fumaganze mwanike.
Wakolaga.
Aya, niletee huyo mwali.
Fumaganze mwanike.
Wakolaga.
Fumaganze mwanike.
Wakolaga.
Fumaganze mwanike.
Wakolaga.
Fumaganze mwanike.
Wakolaga.
Mwali yuko wapi? Nakuuliza, mwali yuko wapi?
Vipi? Mbona hivyo?
Mwalimu, nimetoroka nyumbani, wanataka kunikeketa. Mimi sitaki, naomba unipe hifadhi.
Sasa nawezaje kukusaidia muda huu? Maana nakwenda shule.
Mwalimu, naomba nisaidie, watanikeketa. Mimi sitaki.
Basi sawa.
Nimeingia ndani hayupo.
Twaiba!
Wa Twaiba!
Wewe acha kucheza na akili zetu. Utakuwa umetia aibu kubwa sana hapa kijijini. Sasa nasema hivi, mwali atafutwe na aletwe hapa, la sivyo adhabu kubwa itakuhusu.
Lakini mama alikuwamo ndani. Wa Twaiba! Twaiba!
Madam,
Nimekuona umemuingiza mtu ndani, yule ni nani?
Ni Twaiba.
Huyo si mwanafunzi? Kivipi yupo hapa kwako?
Amekimbia kukeketwa kwao. Kwa hiyo ameniomba ni muhifadhi.
Haya, nimepita kukujuza kwa leo hatutoenda shule kwa sababu ya sherehe za kimila hapa kijijini.
Da! Ina maana leo hatutaenda shule kwa sababu ya sherehe za kimila?
Ama kweli hii nange.
Hata mimi sina muda mrefu hapa kijijini, ni mgeni kama wewe, na hizi sheria nilizikuta na ilibidi nizifate.
Nashukuru kwa taarifa.
Haya.
Wembwa, ulikuwa wapi? Na wewe ndio ulikuwa unamtorosha mwanangu eh?
Hapana mama, aliomba msaada nikawa nimemsaidia.
Wewe ni shirika la msaada eh?
Lakini mama, kitendo unachotaka kumfanyia mwanao ni kikosa kisheria. Kumkeketa mtoto wa kike ni unyanyasaji wa kijinsia.
We kaka, kama kwenu huwa hamkeketwi, huku kwetu ni kukeketwa tu. Kwanza nitolee bala lako. Nitolee nuksi, ondoka kwangu.
Lakini mama.
Lakini nini? Wewe mwalimu unamtaka mwanangu eh? Wewe ndani. Nataka kunizalilisha. Alafu huyu mwalimu sijui ndo alikuwa amemtorosha mwanangu. Mimi jamani nitafanyaje hapa kijijini? Mbona nataka kudhalilika mimi kiasi hiki? Twaiba naye kila siku mwanangu, kila siku naongea kitu kile kile unielewi mwanangu. Kwa nini lakini? Hivi unataka nifanyaje hapa kijijini?
Namwomba mke wangu.
Mwanangu, mkeo unaenda kumpata muda si mrefu. Na hivi tunavyoongea yupo ndani. Kama uamini subiri. Twaiba! Twaiba! Mwanangu si uitike jamani. Jamani mimi linatoka hili linaingia hili. Kila siku mimi kijijini hapa jamani, mimi nitakuwa mgeni wa nani? Huyu anataka mke wake. Twaiba naye kila siku naongea na wewe mwanangu. Unaniona sasa mimi nitakuwaje mimi jamani mama yako? Unataka kunipate ni pressure mimi nife? I say.
Mwalimu John, kwani leo wanafunzi form 1 hawajatokea shuleni eh?
Kwa sababu gani?
Maana hakuna mwanafunzi hata mmoja darasani.
Sitaki kuliamini hili aisee. Hebu twende tukaone. Mwalimu, wanafunzi si hawa? Unaongea gani? Come on.
Kilaka, vipi mbona mbio? Kuna nini?
Hii shule kiboko.
Bado hujasema. Yaani mpaka useme.
Kijana mwenyewe mwepesi, lakini anajitia ubedhui.
Tutahakikisha yeye pamoja na mzee Kibega wanagombana ili arudi alikotoka.
Lazima Lazima Na asipotoka nyumba tunaichoma moto.
Auawe! Auawe! Ndio.
Lazima Lazima Kila tunazunguka zunguka huko nyuma tunamwangalia.
Auawe! Auawe!
Naona sasa sikio linataka kuzidi kichwa. Sasa sikilizeni. Acheni kutimua vumbi, mtapata mafua.
Acha tuyasubiri hayo mafua.
Sitaki hata unisogelee. Laiti kama ningejua wewe ni mbaya kiasi hichi nisingeruhusu hata unisogelee. Wewe mzee, unataka kuniua? Unataka kunimaliza? Njoo nimalize. Njoo basi. Njoo.
Aha. Hivi nyinyi ni kina nani hasa msiotaka kubadilika katika hichi kijiji?
Sisi ni wenye nange.
Mama! Mama!
Abe.
Mama, mwali shampata.
Kulingana na aibu uliotutia siku ya tukio, hatutaweza kufanya chochote, kwani tuna jambo muhimu tunalolifanya.
Vipi sasa kuhusu yule kijana? Ananisumbua.
Hilo tutalifanyia kazi. Basi sawa.
Kilaka, Ukumbuki niliwahi kukwambia kwamba ya kupaswa uwe jasiri? Sasa unakwenda wapi?
Mzee, mimi nimeona bora nirudi nyumbani. Kwa mambo yanayoendelea siwezi kuendelea kuwa hapa.
Unatakiwa kufahamu hakuna yeyote atakayekupa ruhusa kutoka katika hiki kijiji pasina idhini yangu.
Ardhi Mtaji Investment Limited, wataalamu wa kupima na kuuza viwanja, wanawatangazia Watanzania wote kwamba wanatoa ushauri kuhusu ardhi bure. Hizi ni huduma wanazozitoa. Wanauza viwanja pamoja na mashamba, wanapima viwanja na mashamba, wanasaidia kupata hatimiliki ya viwanja, wanachora ramani za aina zote, wanathaminisha ardhi na nyumba, yani valuation. Sambamba na hayo, wanauza na kukodisha vifaa vya upimaji. Wanapatikana Nyansaka, Mwanza kwa anwani 11012 Mwanza, na kwa mawasiliano wapigie simu nambari 0658162435 au 0620562435 au 0621878793. Kwenye barua pepe yani email wanatumia ardhimtaji@gmail.com na kwenye Instagram wanatumia ardhi_mtaji. Ardhi Mtaji Investment Limited ni kwa ajili yako.